Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, mashallah, leo tuko wilaya ya Chemba na hapa ni katika kata ya Paranga hii. Naam, tuko katika kata ya Paranga katika kijiji cha Kalamba. Tuko katika kijiji cha Kalamba hapa wilayani Chemba. Walilahi alhamdu, katika ufunguzi ambao uliofanyika, ufunguzi wa msikiti uliofanyika leo siku ya Jumapili, mashallah. Mmoja katika watu waliohudhuria ni ndugu yangu hapa ambaye atajitambulisha majina yake alafu tujue kazi yake ni ipi. Ndugu yangu, leo Babu Salaam Online TV imehudhuria katika kijiji cha Kalamba katika harakati za kufungua msikiti kama tulivyosikia hutuba nyingi zilizozungumzwa ikiwemo na wewe hutuba yako. Naomba kwanza ujitambulishe majina yako alafu tuweze kuweza kupata mawili matatu kutoka kwako.
Asante. Mbele yako hapa mimi ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi, naitwa Jeremiah Gervas Masolwa. Ni afisa wa jeshi la polisi kutoka wilaya ya Chemba. Na kwa ujumla tu ni kwamba sisi jeshi la polisi Tanzania tuna kila sababu ya kuwaunga mkono ndugu zetu Waislamu kwa sababu zifuatazo. Jeshi la polisi tumepewa mamlaka ya kulinda watu, maisha ya watu pamoja na mali zao. Sasa shughuli hizo sisi tu kama jeshi la polisi hatuwezi kuzifanya sisi peke yetu, na ndipo ambapo tunaelekezwa na kusisitiza kwamba tushirikiane na jamii na makundi mbalimbali ya watu ambao wanatuzunguka, hususan nyumba za ibada kama hivi, makundi mbalimbali ya Waislamu, makongamano mbalimbali, katika juhudi za kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na amani na utulivu.
Bwana, shukrani sana wapenzi watazamaji, mambo yanakwenda vizuri hapa. Kama tulivyomsikia ni Afande Jeremia, mashallah. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuwa sawa sawa, ama amani inaendelea kutunzwa katika maeneo yote, na anahakikisha wilaya yake ya Chemba kwamba pasipatikane na uhalifu. Alhabibi, leo Babu Salam kwanza imekufaidi vizuri sana. Kwanza leo hata mnyuko ulionyuka leo, kwa kweli watu wengi wataiga mfumo wako.
Naam.
Leo umezungumza mambo makubwa.
Ndio.
Katika vitu ambavyo ulivyovizungumza katika hotuba yako ni kuhakikisha kwamba idara ya malezi, ushirikiano baina ya jamii na serikali. Hili jambo wapenzi watazamaji wanahitaji kidogo kuweza kupata ufafanuzi.
Naam.
Siri kwanza, tumekuona mara nyingi unahudhuria sana kwenye haleki kama hivi ulivyozungumza. Hebu tueleze kwanza faida zinazopatikana katika jamii.
Mbali na hayo ambayo umeyazungumza, niseme kama ifuatavyo. Sisi jeshi la polisi tunayo kamisheni inaitwa ushirikishwaji jamii, kwa maana ya kwamba sisi maafisa wa jeshi la polisi tunapaswa tushirikiane na jamii na makundi mbalimbali ya wanajamii katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Sasa tukija kwenye muktadha wa siku ya leo, siku ya leo ni siku ya tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Siku ya leo mimi nilialikwa kufika hapa. Nilialikwa na viongozi wa dini nije hapa nishirikiane nao katika shughuli ya leo. Na kikubwa siku ya leo tulikuwa tunafanya ufunguzi wa msikiti, kwa maana ya kwamba msikiti huu uko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Sasa na mimi au sisi kama jeshi la polisi tulialikwa tushiriki pia. Hivi unavyoniona shehe, mimi pia katika mafanikio ya huu msikiti kuna mkono wangu pia. Mbali tu na kwamba mimi ni afisa wa jeshi la polisi, mimi pia ni muumini, tunamwamini Mwenyezi Mungu. Yaani hizi dini, haya makundi mawili ya dini yasitufanye sisi tukashindwa kushirikiana. Na tunapashwa kundi moja na kundi lingine tushirikiane pamoja katika kuhakikisha kwamba makatazo mbalimbali, elimu mbalimbali zinatolewa msikitini. Hivi huwezi kuamini, katika hatua hii ambayo imefikia hapa kuna mkono wa kwetu sisi. Sisi kama jeshi la polisi, lakini pia sisi kama wananchi. Lakini kingine niwaambie ndugu zangu Waislamu, mafundisho ambayo mnayatoa mimi pia kama mwananchi wa kawaida yamekuwa kinigusa. Na ndiyo maana mashehe wanasisitiza habari ya mmomonyoko wa maadili, kwamba sisi kama wanajamii tuhakikishe kwamba tunawalea watoto wetu vizuri katika misingi iliyo mizuri. Tunasisitizwa mtoto tangu anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima, watoto wafike madrasa, wafike msikitini, wafike pia kwenye makundi mbalimbali ya dini zingine. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na malezi na tunakuwa na jamii ambayo imenyooka. Hivi unavyoniona mimi kwa muonekano ndio nao huu, Ni zao au product ya walimu wa dini, kwamba tunasisitizwa tuvae vizuri, lakini pia tunasisitizwa tufanye maonyo, tutoe makatazo mbalimbali. Huwezi amini, kupitia msikiti huu na hadhara hii kuna elimu mbalimbali ambazo mimi nimezipata pia ambazo nitaondoka nazo kwenda kuzifikisha kwa jamii inayonizunguka, lakini pia hata ndani ya familia yangu. Mashehe hapa wameelekeza kwamba tumche Mwenyezi Mungu. Ni nani sasa ambaye hapashi kumcha Mwenyezi Mungu? Hata mimi pia natamani nimche Mwenyezi Mungu, lakini hata ndani ya familia watoto wetu tunawaelekeza wafike kwenye nyumba za ibada, tunawaelekeza waende wakaswali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi nawapa kongole, mnafanya kazi nzuri sana katika juhudi za kuhakikisha kwamba tunazuia matukio ya uhalifu. Asante.
Bwana, mambo ni mazuri haya. Afande Jeremia anazungumza kwa uchungu na kitu ambacho kimemgusa katika hadharati kama hizi. Hakikisha ndugu yangu unajifunza kwa kupitia maneno mazuri ya kutoka kwa kiongozi wetu wa wilaya hapa katika wilaya Chemba. Amezungumza jambo la mwanzo, anahakikisha wewe unapata faida ya kujifunza kurekebisha familia yako. Bila kuwa na familia iliyokuwa sawasawa, uhalifu maana yake utakuwa una changamoto kidogo. Kama familia itakuwa iko maridadi, iko sawasawa, naamini amani itatawala kuanzia kwenye majumba yetu, kwenye familia yetu na hata kwenye jamii yetu. Tuhakikishe ndugu zangu, tunawapeleka watoto wetu katika malezi ya kiroho. Jambo la mwanzo, ili uhalifu usipatikane, mtoto wako unatakiwa umlee katika malezi ya kiroho. Akimuweka Mwenyezi Mungu katika moyo wake, anaamini kwamba mahala popote anapokwenda Mwenyezi Mungu anamuona. Alhabibi, ndugu yangu nimefurahi sana.
Amen. Naam.
Na katika vitu ambavyo leo kwa mara ya kwanza Babu Salaam Online TV imejivunia kupitia kwako, umeuelezea Uislamu.
Naam, naam.
Uislamu kama ulivyozungumza, kuna namna ulivyoeleza kusema Uislamu umekukosa. Moja katika haya mambo ni maadili, uelekezaji wa waumini wao kadhalika. Lakini katika hutuba pale, neno langu na namna yangu, katika hutuba pale ulituambia bwana unataka kwenda haji.
Naam. Naam, naam.
Kwa namna ambavyo Waislamu na kwanza leo Alhabibi umevaa vazi zuri kweli kweli. Bwana, huyu ni Afande Jeremia ambaye yuko hapa wilayani Chemba. Ni vitu vyake na hizi ndio hotuba zake na haya ndio mambo yake. Uhakikisha kwamba unaboresha familia yako na unahakikisha kwamba unatunza amani katika maeneo yote ambayo wewe unafika. Ndugu yangu, nimalizie kwa maneno machache.
Naam.
Katika maneno yote uliyozungumza, lipi la kusisitiza zaidi?
Jambo ambalo naweza nikasisitiza ni mambo yafuatayo. Ndugu zangu Waislamu, mnafanya kazi nzuri. Mimi niseme wazi, mnavyoniona hapa ni zao la maelekezo na mafundisho ya walimu wa dini. Niwakumbushe wale ndugu zangu ambao ni Waislamu na wasio Waislamu mambo yafuatayo. Kwa nini nasema kwamba mimi nawapongeza kwa kazi nzuri ambazo mnafanya? Jambo la kwanza, Uislamu unasisitiza watu kumcha Mwenyezi Mungu. Unasisitiza watu kwenda masjidi, kwenda kuswali na kumuomba Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo mimi mnanikosha nalo ni harakati hizi za kuhakikisha kwamba misikiti, madrasa zinajengwa. Madrasa na misikiti tunajengewa sisi wanadamu, twende tukapate mafundisho yaliyo mema katika nyumba hizo za ibada. Kama tutafika kwenye nyumba za ibada vizuri na kuwasikiliza vizuri walimu, hatuna matukio ya kiuhalifu ndani ya jamii yetu, kwa sababu mimi nimeshuhudia mimi mwenyewe mashehe wanapiga vita habari ya wizi, mashehe wanapiga vita habari ya ukatili, habari ya vipigo, makosa ya maadili. Kwa mfano, nimesikia kabisa mashehe wanapiga vita habari ya ndoa za watoto, lakini mashehe pia wanapiga vita habari ya kubaka, habari ya kulawiti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri, lakini jambo lingine ambalo ndugu zangu Waislamu nalifanya lililo jema ni habari ya kwenda hija. Mimi natamani na namuomba Mwenyezi Mungu anipe maisha marefu, nije niende hija nikaone vitu gani ambavyo mnajifunza. Mimi nimeshuhudia mashehe wengi ambao wanatoka hija, mambo yao yanakuwa safi, wana amani na utulivu. Inafikia hatua najiuliza, watu wakienda hija wanakula nini na kunywa nini? Mbona wanarejea wakiwa wamependeza na afya njema? Kwa hiyo kazi mnazozifanya ndugu zangu Waislamu ni kazi nzuri. Mimi nawapa kongole, nawapa big up. Lakini wito wangu, mahali popote ambapo mimi nitaalikwa nitafika. Mahali popote ambapo na mimi naweza nikatoa cha kwangu kwa ajili ya kuwasupport, niko tayari. Niko tayari kushirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba shughuli za kuisukuma dini mbele zinasonga mbele, lakini juhudi za kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na amani na utulivu, kunakuwa na maelewano, zinakuwa mbele.
Asante sana.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Mambo ni mazuri kweli kweli kutoka kwa ndugu yangu Alhabibi huyu Afande Jeremia, mashallah. Ndugu yangu nikushukuru sana na Mungu akubariki na Mungu akuongezee na Mungu akutatulie majambo yako.
Asante. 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 Asante.
Mambo ambayo umezungumza kidogo hapa kwa kumalizia sentensi ambazo ulizozungumza, kwanza ukasema Uislamu unakukosa barabara na ukawa umetia nia kwenda haji, na hapa sasa kwenye haji kuna maelekezo ukaeleza mambo mazuri kweli kweli ambayo pengine Waislamu wenyewe hawatambui au unazungumza.
Naam. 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 Ndio.
Kuna watu wana fedha lakini hawajatambua nuru uliokuwa nayo wewe.
Naam.
Kama ukasema kwamba watu wanakwenda haji wakirudi kwanza nyuso zao tabasum ni zenye furaha, muonekano, maumbile yao mashallah, kuna baraka zimeongezeka.
Muonekano safi.
Kuna watu watambui na neema kama hii.
Naam. Naam.
Hivi sasa kwa neno langu mimi, kama Mungu atakubariki kuingia kwenye Uislamu, hasa unatamani uitwe jina gani ambalo unapenda uitwe katika Uislamu?
Naam. Asante sana, nakushukuru mwanahabari.
Naam.
Watu wa Kalamba, nikukumbushe hapa tuko kijiji cha Kalamba, kata ya Palanga, wilaya ya Chemba.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Watu wa hapa tayari wameshanipa jina na jina hilo mimi nimelipokea, wananiita Sheikh Muhammad. Ukija ukasikia habari ya Sheikh Muhammad, sio mtu mwingine bali ni mimi, wao ndo wamenipa.
Bwana, haya ni maneno mazuri kutoka kwa ndugu yangu ambaye muda si mrefu huenda pengine hata Ramadhani isifike, tukao na Ustadhi Muhammad ama Sheikh Muhammad ambaye ndio afisa wa hapa katika wilaya ya Chemba.
Naam.
Usiache kufuatilia katika channel yetu sisi ya Babu Salaam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.